Meza imekatakatwa kwa sababu wamepanga na Kenya Pipeline watapitishia ile pipeline ya KPC na kutakuwa na compensation ya 2.5 billion. Sasa hii 2.5 billion Ruto na jamii yake wanataka wachukue. Hiyo ni pesa ingeenda kwa Wamasai. Sasa mimi nikikosa kutetea hao Wamasai na nikuulize watatetewa na nani? Iko kitu nilikuwa naangalia hapa kwa sababu ni mzuri. Pale Narok Town, Limanet, shamba ya jamii ya Purko. The Land Act inasema ukitaka kuchukua community land you must consult the community. Hiyo ni shamba iko town. Ruto anachukua ati kujenga affordable housing, ati kujenga sijui na ni njia tu ya kuiba hiyo shamba.
No.
Mimi nataka niambie watu ya Narok, watu ya Maa, hii mashamba yote ya Wamaa William Ruto anachukua. Nikiunda serikali nitaregesha hii mashamba kwa Wamasai.
Labda Mheshimiwa Rigathi, tukiangazia suala la eviction ambalo limefanyika 2 years ago, ni kwamba kuna madai kwamba jamii ya Masai wanasema kwamba jambo hilo ama zoezi hilo limefanyika kwa masuala ya siasa, yalifanyika kutokana na mambo ya siasa. Je, what is your insight about that? Was it done in a right way?
Mimi ni no, ilikuwa ni siasa. Unajua ukweli ni kwamba Wamasai ya Narok hawakupigia Ruto kura. Alipigiwa ni Wakikuyu na Wakipsigis. That is the truth. Na yeye amechukia hiyo jamii na alijua kura alipata ni ya Wakikuyu ni Narok na Wakipsigis. Hapa Kajiado alipata za Wakikuyu. Wamaa hakuwa naamini huyu Ruto, waliamini Raila. Sasa yeye ako na chuki na jamaa ya Maa, na ndio aliamua hawa Maa wafurushwe, ndio awahangaishe kwa sababu hakupigia kura.
Lakini mheshimiwa, ulikuwa naibu wa rais wakati huo.
Ndio.
Je, hatukuona uongozi wako ama wewe mwenyewe ukijitokeza ili kusema kwamba zoezi hili si la ukweli?
Ukirudi nyuma kidogo,
No.
mashtaka ambayo nilishtakiwa pale bunge na Senate nikafukuzwa, ilikuwa ni kukataa kutii amri ya Ruto kwa mambo ya eviction, kwa mambo ya extrajudicial killing. Mimi nilimkataza kuua watoto, nikakataa kumuunga mkono mambo ya eviction ya kufurusha watu, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana sisi tukichaguliwa, hii mambo ya kufurusha watu tuachane naye. Hiyo maneno nilipinga yeye sana ndani ya baraza la mawaziri, mpaka tukakosana, mpaka akaamua nifukuze kwa sababu nilikuwa nampinga nikiwa ndani. Na hata hiyo mambo ya kuumiza watu ya Narok, mimi nilipinga na nikamwambia rais ni makosa. Akasema achana na hiyo Wamasai wakwende, hii ni watu ya Tinga, hawakunipigia kura. Anachukia jamii ya Wamaa kwa sababu hawakupigia kura, lakini inaonekana Wamaa walimuelewa, walijua ya kwamba akiwa rais atawahangaisha, hata hajakuwa mashamba ya Wamaa karibu yote. Sasa tangu achukue huko Samburu, mashamba yote iko na madini, iko na minerals katika Samburu yote amechukua mashamba ya Wasamburu.
Your Excellency.
Sasa hao watu ya Maa wakubali tushikane, tutembee pamoja, tujue vile tutasaidia hii jamii, vile tutalegesha mashamba yao, vile tutazuia hao kuhangaishwa. Lazima wakubali tuketi pamoja, tutembee pamoja.
Your Excellency, mwaka wa 2022, 2022, jamii ya Wamasai asilimia kubwa imeunga chama cha ODM.
Yes.
Walichagua hayati Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Japo wewe na Rais William Ruto mlichaguliwa, jamii ya Wamasai haijapata asilimia kubwa ya serikali.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kwa sasa waziri wa jamii ya Maa ni mmoja.
Ndio.
Iwapo wewe na upinzani mtaunda serikali, asilimia ya Wamasai itakuwa ngapi? Ama unawaahidi itakuwaje?
Wacha mambo ya Wamasai, wacha mambo ya upinzani. Uliza serikali ya Riggy G.
Yes.
Mimi ndio niko na Wamaa.
Yes.
Na mimi nataka wakuwe na mimi.
Yes.
Mimi nataka tutembee pamoja. Na mimi sitaki niunde serikali niwagawie.
Yes.
Nataka tuunde serikali pamoja. Nataka Wamaa waketi kwa meza.
Katika meza yangu huyu Senator Oleseki ako pale.
Yes.
Mimi nikienda kuongea na Kalonzo, nikienda kuongea na Natembeya, mimi natembea na Seki. Kwa sababu Wamaa na mimi ni kitu kimoja. Sisi tuko katika DCP. Mimi nataka nihakikishie watu ya Maa, mimi nitalegesha heshima ya Wamaa. Tangu zamani huyu William Ruto ndio amenyima Kajiado waziri. Mzee Jomo Kenyatta alipeana waziri Narok, akapeana Kajiado, si ndio? Tulikuwa na Ole Tipis, si ndio? Pale tulikuwa na Ole Tipis.
Yes.
Moi akakuja pande ile akaweka Ole Ntimama, pande ya Kajiado akaweka Saitoti, si ndio?
Yes. Yes.
Kibaki akakuja akarudisha Ntimama, akaweka huyu mbunge alikuwa pale Loitoktok, Papai, si ndio?
Yeah. Yes.
Uhuru amekuja, si ndio? Pia ameweka Tobiko,
Yes.
si ndio? Mimi nataka nihakikishe Wamaa kwa serikali ambayo Riggy G ataunda watapata haki yao. Watakuwa na waziri kutoka Narok, watakuwa na waziri kutoka Kajiado, na pia Samburu lazima iangaliwe, haitabaki nyuma tena. Hii jamii ya Maa ikinikubali mimi, tutembee pamoja, watavuna na watafurahi. Pia lazima kuwe na ma-PS, kwa sababu Wamaa wamesoma, tena ni watu watenda kazi, ni wafanyikazi, ni jamii iko na bidii, ni jamii ya kuaminika.
Yes.
Wewe unajua siku tulikuwa na watu kwa jeshi, General Nkaissery, Lenges, walifanya kazi ya Kenya kwa uaminifu. Mimi kwa serikali yangu nitategemea Wamasai sana kunisaidia kwa jeshi, kwa polisi, kwa sababu ni wazalendo, tena ni watu hawana uoga. Lazima nitapanga vizuri vile Wamaa watakuwa kila pahali, kila sekta wasikike wako, lakini lazima tupange serikali pamoja, tutafute serikali pamoja. Na ndio mimi nataka kuomba Wamaa, hii safari tuanze Narok Township, tuchague Douglas Maskonde, tuende pale Purko tuchague Sanare. Mimi Narok ningeweka Mkikuyu. Huyu Ruto naitaga mimi mkabila. Mimi nimesema tuweke Masai. Kama Wakalenjin wangekuwa wengi Narok Town, Ruto angekubali kuachia Masai? Hangekubali. Mimi si mkabila, mimi ni mzalendo. Na mimi naelewa Kenya vile nataka na ikae. Mimi siasa nimepanga hapa Kajiado na nimeongea na Wakikuyu na tumekubaliana ya kwamba kuna wale viongozi wa Maa wamejitolea wako pande yetu. Mimi nitaunga hao mkono. Hii Kajiado North, hii Kajiado West, hii Kajiado Central, hii Kajiado South na hii Kajiado East. Hiyo tutaweka wabunge wa Maa waungwe mkono na watu yangu, wakuwe wabunge katika MCAs yote pahali jamii yangu iko, mimi nitaunga mkono. Vile vile Narok Town tapatia mbunge hapo ambaye si msaliti. Huyu Pareyio tulimpatia kiti, ametusaliti, amesaliti wa Maa, amesaliti wa Kikuyu, amesaliti kila mtu.